Ebana, siku chache baada ya madereva wa bajaji manispaa ya Morogoro kuandamana nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdul Aziz Abood kulalamikia kukamatwa kiholela na kutozwa faini ya shilingi 200,000, mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Msemwa ametolea ufafanuzi sakata hilo. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Walilalamikia faini ambazo wanatozwa na manispaa kwamba wanatozwa faini ya shilingi 200,000, lakini wao walikuwa wanataka watozwe faini ya shilingi 50,000. Lakini utaratibu uko hivi, faini inaanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 200,000. Lakini before 2 weeks before kulikuwa kuna kile chama tunaita chama cha haki za abiria. Wao walitoa semina na walitoa elimu kwa madereva bajaji jinsi ya kuendesha shughuli zao na wakawasisitiza wasivunje sheria. Lakini baada ya wiki mbili walikuja kuangalia kama ile elimu ambayo wameitoa inakuwa implemented. Kwa hivyo waliomba mgambo wa kutoka manispaa. Kwa hiyo wale mgambo kihalali wao wanatumika kufanya kazi mbalimbali, ni halali kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo wale mgambo wakawa wanapita wanaangalia ambao wenye wrong parking, wenye makosa mbalimbali, wakawa wanashirikiana kuhusu kwamba hawa wana makosa, wakakamatwa, wanatakiwa sasa wakalipe fine sasa according to bylaw sasa za manispaa, na fine inaanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 200,000. Wale bajaji wakasema wao wanataka watozwe shilingi 50,000 na si shilingi 200,000. Unajua wewe ambao umekamatwa na kosa huna mandate ya kuamua kumwamulia mkamataji kwamba akutoze shilingi ngapi. Mkamataji ndio atakayeamua kwa kosa hili na amua kukutoza shilingi kadhaa. Na ile iliwekwa 200,000 ili kuwapa tu fundisho kwamba wasirudie tena yale makosa. Maana kama mtu anakuambia nikamate nitoze 50,000, na maana ile hela na afford, hatajifunza tena kuacha lile kosa lake, ataendelea kufanya yale makosa mara kwa mara. Lakini ukimwekea fine, ndio maana imewekwa shilingi 50,000 mpaka 200,000, ukimwekea kumtoza shilingi 200,000 ataona this is serious na hata rudia tena. Kwa hiyo ukamataji ule ulikuwa ni wa halali, lakini walienda kwa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge aliongea nao vizuri na akatuomba, alipiga simu akaeleza ile concern kwamba basi hawa kweli makosa waliyofanya hayatakiwi kufanywa, na mimi kama mbunge wao nimeamini na nimeona na nimejiridhisha kwamba hawa bajaji wamefanya makosa, lakini tunaomba for now watoze shilingi 50,000. Baada ya hapo tutakaa nao kikao ili wasirudie tena makosa haya. Hivyo tumeandaa kikao kati ya ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mheshimiwa mbunge na uongozi wa bajaji. Baada ya shughuli hizi za mwenge tutakaa nao kikao, tuongee nao utaratibu ni upi na hizi adhabu zimewekwa kwa mujibu wa sheria, na tutafuata adhabu yoyote bila kujali tamko la mtu yoyote. Atakayekamatwa na kosa tutaweka ile adhabu stahiki. Ambaye hataki kukamatwa, hataki kutozwa faini, afuate tu taratibu. Mimi kama mkuu wa wilaya ningekuwa mkali sana endapo ningesikia madereva bajaji wamekamatwa kwa kuonewa, wamesingiziwa makosa, baadaye wanatozwa faini au faini ile haina risiti, hakuna utaratibu wowote. Hapo ningekuwa mkali na ningesimama niseme hapana, huu si utaratibu. Lakini kwa sababu zile faini za halali, makosa wamefanya kweli, wanatakiwa waache makosa ili tuendelee vizuri.
Pengine nini wito wako kwa hata madereva wa haisi na wengine ambao wanatakiwa kufuata sheria?
Aha, unajua kitu cha kwanza ambacho nakumbuka nilifika hapa, kama ulivyosikia tu nimeripoti, kikao changu cha kwanza tulikuwa tuna watu madereva bajaji, madereva daladala, madereva au wanaitwa bodaboda. Nikawaambia vijana wenzangu, kitu ambacho sikipendi mimi ni uvunjifu wa sheria. Niambia tutafanya yote. Niliwaambia kitu cha kwanza sipendi ni uvunjifu wa sheria. Ukivunja sheria ina maana watu tunaacha kufanya shughuli za maendeleo, tunakaa tunashughulikia ule uvunjifu wa sheria. Lakini pia mtu akishavunja sheria analeta conflict, unajua. Mnaanza kupata tena mheshimiwa mbunge, baada ya kufanya shughuli za maendeleo unaenda kufuata mheshimiwa mbunge, mara mheshimiwa DC. Yaani inakuwa ni heka heka ambayo haina mantiki, haina maana ya kufanyika. Tungeweza kukaa kwa pamoja tukafanya mambo ya maana, lakini tunakuwa tunashughulikia uhalifu ambao mtu mzima anautambua kwamba hiki sicho. Kwa mimi wito wangu ni kwao, naomba sana wajitahidi wafuate sheria. Wakiona kuna tatizo lolote, milango yangu iko wazi, waje wanieleze kwa changamoto yoyote ambayo wanakutana nayo, mimi kama DC wao nitasaidiana nao.